Kuna wengine hudanganyika kwamba barobaro, kuitwa barobaro labda ni kuvaa suruali mwaharisho. Shafahamiana, si ndio? Kuna wengine kwambia, kuna mmoja nilimsikia akimwambia mwenzake haswa, wewe utagopa vipi wewe barobaro wewe? Wewe ni gentleman wewe, huwezi kukaa hivi, vuta bangi ya sha nini? Hicho ajile wenyewe akisema Ethiopia shashman hivi. Ethiopia hivi ndio utakuwa barobaro. Yaani mtu mwambia mtoto, rafiki umwambia barobaro, kama utaka kuwa kidume jaribu uvute bangi ya shashman. Shashman bangi ya Kiethiopia. Nikauliza mimi, nikauliza shashman ni nini? Bangi kutoka wapi? Ethiopia. Sasa ndio kaida sisi mabarobaro nyinyi hujiona kwamba kuitwa barobaro labda ama kuitwa mtu ulioendelea labda ufuate wasichana uchongoze, ndio jiona kwamba nini umeendelea. Sio kazi yako. Na hili limetokea. Mimi usha kumuona siku moja nimekaa na mzee, tena wazee pia na sisi tutachangia. Nimekaa na mzee njia moja ya kwenda, njia ni moja tu. Tumekaa kibarazani mbele ya duka, kwenye mlango wa duka. Hii si jambo la kuelezwa wala kusoma vitabu, ni jambo ambalo kama nimekaa na mzee wangu rafiki yangu nikaliona na nikalisikia yule mzee akimwambia yule kijana. Sasa kijana wake mjukuu akatoka huko yuaja, twamsindikiza, akawa amefuatana na msichana, twamsindikiza na macho yuaja tu. Sasa mimi natarajia huyu mzee labda atamkanya ama atamwambia nini, naongojelea neno ambalo kama atakalomwambia. Sasa yule kijana yuaja, alipomuona babu yake akaanza kufanya kichwa hivi na huku ajikuna, akijua wazi leo amefumaniwa, anajibu la kujibu. Hakuulizwa, akapita akaenda huko, na hakuna njia nyingine ya kurudia isipokuwa ni ile ile. Sasa yule kijana akapeleka akasindikiza. Ndio tujiona kwamba sisi ni mabarobaro tukifanya hivi, na wazee wetu pia huona kwamba ni ubarobaro kufanya baadhi ya wazee. Shafahamiana. Ndio hata mtoto akizaliwa mzee kumuona mtoto wake atakuwa kibarobaro kidume, pale pale humshika akimwambia, wasichana huwa hapa taenda mbio hapa. Hapa wasichana watamalizwa wote. Ama msichana amezaliwa mzee pale pale humshika yule mtoto akimrusha akimbusu kwamba hapa mahari atakuja mengi hapa. Ndio tulivyo wazazi wetu na watoto wetu, mpaka watoto wamekuwa hivyo, sio vidume siku hizi. Vitoto vimekuwa nini? Mmekuwa vidume, kila mmoja ukikosa ukipata nafasi kidogo tayari kwa vichochoroni. Ndio hali ambayo kwamba ni dua za wazazi wetu walizotuombea zamani. Wakizaliwa tu utapata wawema akiwaambia Rabbi habli minas salihin. Wakizaliwa tu Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Lakini leo ukizaliwa tu tayari upigwa fali, huwa atakuwa pilot, huwa atapeleka wasichana watu mbio, ama msichana huwa atapeleka wavulana mbio, mahari atakuja mingi, kibaraza hapa itakuwa wavulana wengi. Ndio hali ambayo kwamba tulionao. Huo si uume. Shafahamiana. Kidogo tukirudi kule kwenye kiswa, yule mtoto akapeleka, alipokwenda sasa yuarudi, tuko kwenye duka, babake babu yake akamuita akamwambia njoo, akaja pale. Sasa naongojea neno ambalo kwamba atakaloambiwa yule kijana, ikiwa ni kajeli kukatazwa kule kusindikiza wasichana. Akamwambia ingia kwenye duka, chukua soda unayotaka. Ingia kwenye duka uchukue nini? Soda unataka. Akaingia akachukua Fanta. Alipotoka nje akamwambia soda hiyo ya nini? Akamwambia huyu ndume kijana umemsindikiza, kusindikiza amekuwa ni kidume. Je, angekuwa amemuona fanya zinaa angemnunulia nini? Shafahamiana. Kule kusindikiza tu amenunuliwa nini? Soda. Na pale pale naambiwa mimi mbele yake ya kwamba huyu kidume huyu, huyu ndo amefanana na mimi huyu. Shafahamiana, si ndio? Huyu ndo amefanana. Sasa huo si udume, si uume huo. Kusindikiza wasichana ama kutongoza wasichana si uume. Nyinyi someni. Shafahamiana, si ndio? Someni. Mwisho mkimaliza kusoma, mwisho kumaliza ibada, Mwenyezi Mungu atawaletea wale wazuri ambao kwamba wanakusilihi kwa nyinyi. Shafahamiana. Qur'an yenyewe wema kwa wema, waovu kwa ovu. Sasa ukitaka mwema wewe soma, fanya ibada, mwema atakuja mwenyewe. Ukiwa wataka muovu, basi na wewe kuwa muovu, utapata muovu mwenzako.